Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubaraka fih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumswalia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Maabadi Maneno Kibavu, mkazi wa Kigamboni, ambapo kinapatikana kituo changu Masjidi ya Abu Dharri, nikiwa kama imamu. Nina jukumu leo la kuwakumbusha Waislamu kutokana na tukio kubwa, tukio adhimu la khudhui hadhihi shahr, shahru Ramadhan, kufika kwa mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kuna maelekezo kama Waislamu tunapaswa kuyafata na kuyajua ili tuweze kufunga ibada yetu hii kwa ukamilifu na utimilifu, kwa sababu hii ni ibada na somo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bunya alislamu ala khams, umejengeka Uislamu juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illallah, shahada mbili, na swala, saum, zaka na hija. Kwa hiyo saumu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wasiyamu Ramadhani faridhatun thabitat bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ajma'ul muslimin. Hakika funga ni faradhi iliyothibiti katika kitabu na sunna na makubaliano ya Waislamu kwa ujumla. Allah tabaraka wa taala ameyazungumza hayo katika kitabu kitukufu katika surati al-Baqara aya kuanzia aya 83, 84 na 85, kwa kuanzia Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa funga juu yenu kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, lengo mpate kuwa ucha Mungu. Na hakika Allah ameelezea au ameendelea kueleza katika aya hii kuonyesha kwamba wapo baadhi ya watu ambao wao kwa kuingia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwao watakuwa ni wagonjwa, wengine watakuwa wako safarini, na wengine watakuwa wana mazito ambayo yanapelekea wao kutoweza kufunga kabisa. Hivyo Allah akatoa maelekezo ya kuelekeza ni jinsi gani watu hao watatekeleza ibada zao hizo tukufu. Kwa mfano aliposema wale ambao watakaokuwa safarini, wamankana fi safari, yule ambaye atakayekuwa katika safari au maridhu au atakayekuwa mgonjwa, basi mtu huyo ahesabu yale masiku ambayo yatayatumia kutokufunga ili baadaye aje ayalipe yale masiku. Na wale ambao watakaokuwa hawana uwezo wa kufunga kutokana na hali ya utu uzima na umri, au wamepewa mbadala wa kutoa chakula kulisha maskini 60. Na wale ambao hawana uwezo kabisa kutokana na hali zao na umri kusogea na akili zao zimekuwa hazina utambuzi, au wamekuwa maafuu, wamekuwa wao wamesamehewa. Lakini swaumu hii au ibada hii ya funga ni faradhi iliyothibiti katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Man ankara faridhatuhu fakad kafara, hakika yule ambaye atakayepinga kufunga au atakayepinga ibada hii, huyo atakuwa amekufuru. Wa huwa almurtad kafiri, na atakuwa ameritadi na atakuwa kafiri. Yustatabu fa intaba wa akarra fadhaka fa illa kutila kafir. Mtu ambaye atakayekuwa amepinga, basi ni juu yake huyo kufanya toba na kukiri faradhi ya Ramadhani, hiyo itakuwa ni juu yake, na asipofanya hivyo basi akifa huyo atakuwa amekufa kafiri. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kwamba swaumu hii ina masharti yake. Sharti la swaumu, lazima mfungaji awe Muislamu, lakini awe na akili na awe balighi.
Unawezekana ukawa balighi lakini una akili kama majununi au mwenda wazimu. Kwa hiyo mtu ambaye amekamilika sharti zake, ana akili na ni balighi na ni Muislamu, basi wajibu wake yeye kufunga. Lakini wapo Waislamu ambao wanafunga na hawaswali. Wakumbuke kwamba kuacha nguzo katika Uislamu ni kupinga, na kupinga amri ya Allah, basi tayari wewe unakuwa umekufuru, na hii kukufuru kunaweza kukutoa katika Uislamu. Kwa hiyo ni wajibu wako kufanya toba na kukiri ili uweze kusalimika na kubaki katika Uislamu wako na usafi wako. Lakini yapo mambo ambayo katika swaumu tukiyafanya yanaharibu swaumu zetu. Kwa mfano, swaumu, maana ya swaumu al-imsaku ni kujizuia kula minatulu'i alfajiri ila ghurubiha, kutokea kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Walimsaku min almat'umi walmashrubi walnikah, na kujizuia huku kula kutokana na kujizuia kula vyakula, kunywa na kufanya jimaa mchana wa Ramadhani. Haya mambo matatu mtu ni mwenye kuyapenda. Kwa hiyo kuacha unachokipenda kwa ajili ya Allah, hii ni ishara ya mapenzi makubwa kwa Mola wako na kuipenda nafsi yako, na huu ndio ucha Mungu aliyokusudia Allah Tabaraka wa Taala. Lakini kuna mambo katika kufunga yanapaswa kuzingatiwa. Vipo vitu ambavyo vinaweza vikamfungulisha mtu na vipo vitu ambavyo vinaonekana kwa dhahiria vinamfungulisha mtu, lakini yule mtu anaweza asifungue. Jambo la kwanza, alima bilhukumi, mtu anatakiwa awe na elimu ya hukumu ya sheria. Anapokuwa na elimu nayo akafanya hali ya kuwa anajua, huyu tayari ameshakosa na hilo jambo litakuwa limeharibika kwake. Lakini mtu akifanya bila ya kujua, bado hukumu yake atabaki kuwa jambo hilo kwake ni sahihi. Kwa mfano, mtu hajui nyakati za kufuturu au nyakati za mwisho wa kula daku, akadhani kwamba muda huu aliofanya ni sahihi, lakini kaja kugundulika si sahihi. Kwa kuwa hana elimu na jambo hilo, ni jahili, basi huyu atabakia kuwa katika usahihi kwa kile kitu ambacho alichokifanya, kwa sababu yeye hajui wakati. Au mtu ambaye ana kumbukumbu ya kitu anachokifanya na yeye akakifanya, bali akiwa anajua, basi mtu huyo atakuwa amekosea. Lakini mtu akifanya kitu sio kwa lazima, kwa kuhiari, kwa kulazimishwa, bil ikrahi, kwa kukirahishwa, bado sheria itamhesabu yeye yupo katika uthabiti wa jambo hilo na atabaki kuwa katika jambo hilo. Lakini vile vile katika funga kuna mambo ambayo mtu akiyafanya yanamfuturisha. Kwa mfano, kula mchana wa Ramadhani au kunywa mchana wa Ramadhani, mtu huyu akifanya kwa makusudi atakuwa amepata dhambi, atahesabika amefanya maasi, atatakiwa afanye toba na kisha aje alipe hiyo siku. Lakini kama atakuwa amefanya tendo la jimaa na mke wake, basi huyu mtu ataingia katika kafara ya kutoa mtumwa au kufunga siku 60 mfululizo au kulisha maskini 60. Hii ni kafara kwa mtu ambaye amefanya jimaa. Lakini kuna mambo ambayo mtu akiyafanya mchana wa Ramadhani bado atahesabika yeye bado yupo kwenye usahihi na bado ataendelea kwenye funga. Kwa mfano, mtu amesahau au akafanya jambo kimakosa, kama tunavyojua Allah Tabaraka wa Taala akuacha katika kitabu chake kutoa maelekezo na kuelekeza, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, kwamba tunamuomba Allah kwa yale ambayo sisi tumekosahau au tumekosea, basi yeye asituadhibu kwa hayo. Kwa hiyo wapo watu ambao sheria inawasamehe kwa kule kuto kujua na akafanya wakati mwingine akidhani yuko sahihi, kumbe jambo analolifanya sio sahihi. Kwa hiyo sheria inamwekea nafasi mtu huyu kwa sababu ya kutokuwa anajua, na ndio sababu ya mwezi kama huu tuna kila sababu ya kutoa ilmu kwa Waislamu wale ambao wao elimu ya funga yao au utaratibu mzima wa hukumu za swaumu wao hawazijui, basi kuna kila sababu katika mwezi kama huu kuandaliwa vipindi kama hivi kwa ajili ya kuwapa ilmu Waislamu na kuwaelekeza juu ya sheria zao za kufunga na mambo mengine yanayohusiana na dini yao. Kwa hiyo tunawakumbusha Waislamu Juu ya umuhimu wa kufunga mwezi huu mtukufu na kuchunga hukumu za swaumu zao. Kwa hiyo kwa leo nilikuwa nazungumzia kwa uchache kuhusiana na hukumu. Walilal hamdu, kwa haya machache basi na imani Allah atafungua vifua vya waja wapate kuelewa na kuyasikia. Wajazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik.